E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Dondoo za kisoka hizi zinapewa udhamini mkubwa sana na KP Auto Color. Hawa wauzaji wa rangi original za magari jumla na rejareja wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR pale. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Kwenye Sports Update, je, wafahamu kwamba Yanga na Simba zimepishana na mamilioni ya fedha CAF? Nikimaanisha Yanga na Simba kwamba zimepishana na gari la mshahara. Basi fahamu kwamba hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na kombe la shirikisho Afrika msimu huu 2025-26 inaanza wiki hii bila uwepo wa klabu za Tanzania, kwa vile klabu za Yanga, Simba, Azam na Singida Black Stars tayari zimeshaachia tangu katika hatua ya makundi. Na timu hizo nne za Tanzania hasa Simba na Yanga ni kama zimepishana na gari la mshahara, kwa sababu kwani siku nne kabla ya kuanza, shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limetangaza ongezeko kubwa la fedha za zawadi ya timu ambazo zitatoa ubingwa au zitatoa mataji hayo. Taarifa zimetolewa na CAF jana Jumatatu Machi 9, 2026 inafafanua kuwa bingwa wa ligi ya mabingwa Afrika kuanzia msimu huu atapata kiasi cha dola milioni 6 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 15.5. Mbona fedha ambavyo zilivyokuwa nyingi, yani fedha mchele, bilioni 15.5 za Kitanzania, dola milioni 6 nikiwa namaanisha hivyo. Ni ongezeko la asilimia 60 kutoka kiasi ambacho bingwa alikuwa anapata msimu uliopita, ambapo CAF ilikuwa inatoa kiasi cha dola milioni 4 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 10 kwa timu ambayo inataa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika kombe la shirikisho Afrika, Azam FC na Singida Black Stars nazo zimepishana na noti za CAF, gari la mshahara tunasema, kwa sababu kwa mujibu wa CAF kuanzia sasa bingwa wa kombe la shirikisho Afrika atapata kiasi cha dola milioni 4 sawa na shilingi bilioni 10 za Kitanzania, ambacho ni ongezeko la asilimia 100 kutoka kiasi kilichokuwa kikitolewa mwanzo kwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa fahamu kwamba kabla msimu huu timu bingwa ilikuwa ikipata kiasi cha dola milioni 2 sawa na shilingi bilioni 5 kwa kombe la shirikisho barani Afrika. Na kiujumla CAF imetangaza kiasi cha dola milioni 18.8 sawa na shilingi bilioni 48.5 za Kitanzania kwa ajili ya zawadi kwa timu ambazo zinashiriki katika mashindano ya klabu za Afrika msimu huu. Mabadiliko hayo yanaonekana kuwa na utekelezaji wa ahadi ya Rais wa CAF Patrice Motsepe ya kuziwezesha klabu za Afrika kiuchumi kupitia sapoti ya kifedha kwa zile ambazo zinashiriki mashindano hayo. Lakini fahamu kwamba kwa sasa kila timu ambayo inashiriki mashindano ya klabu Afrika inakuwa na uhakika kupata kitita cha dola 100,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 258. Kwa hiyo CAF bwana wameweka mchele, ambapo kwa hatua ya fainali kama vile nilivyokuambia bilioni 15 kwa bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, shirikisho bingwa anapata bilioni 10 za Kitanzania, nikiwa namaanisha hivyo. Lakini kiukubwa tukiona lengo lao ni ahadi ya rais wa CAF ni kuziwezesha timu za Afrika kuwa vizuri kwenye kiuchumi. Taarifa hii umeipokeaje kama mdau wa soka? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Kwenye Sports Update, udhamini mkubwa tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original kabisa za magari jumla na rejareja. Wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR, ambapo KP Auto Color pia wanatuma mzigo mikoani, yani unaweza kufanya delivery na ukapata rangi bora kabisa, na wanauza rangi kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, rangi OG, rangi mbalimbali utapata pale kama 2K, NC, Hardener, Tina, Standard, Puti, zote zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Lakini kikubwa wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani wana mix rangi kwa kutumia kompyuta na skani sample ya rangi na wanapata rangi halisi ambayo itakuwa inahitajika. Kama wewe ni fundi wa magari, mpaka rangi magari, au wewe ni mmiliki wa gari au mmiliki wa gereji, basi leo hii kupata rangi bora wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hawa bwana ndio wauzaji wa rangi bora kabisa za magari jumla na rejareja, wanapatikana Dar es Salaam, Ilala pale.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.